Kupambana na vitendo vya uhalifu pamoja na kuondoa kero za wananchi. Biswalo akizungumza jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa jukwaa la haki jinai amesema litasaidia kupunguza mlundikano wa mahabusu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Wajumbe wa kamati mpya ya haki jinai mkoa wa Arusha, hatua inayokuja baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa kauli ya kupunguza kero za wananchi katika utoaji haki Februari 6, siku ya sheria.
Mkatekeleze majukumu baada ya kuzinduliwa kwa kamati hii.
Mkurugenzi wa mashitaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema jukwaa hilo ni muhimu, litasaidia wananchi kupata haki.
Wafanye mipango itakayosaidia mikoa hiyo au wilaya hizo kuendelea kuwa salama, wananchi waendelee kupata haki, ili sasa wilaya hizo au mikoa hiyo ipate maendeleo na hatimaye taifa kwa ujumla tupate maendeleo.
Serikali mkoani Arusha imeahidi kutumia vyema jukwaa hilo kutokana na mkoa kuwa karibu na mipaka ya nchi jirani.
Lakini pia kumekuwa na upelekaji wa bangi upande ule mwingine. Kwa hiyo utaona kwamba ukiachia makosa mengine ya kawaida, lakini pia tuna makosa mengi ya magendo na kupitisha bidhaa ambazo hazijaruhusiwa.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju anatoa maelekezo kwa jukwaa hilo.
Sheria inasema sote tupo chini ya nini? Ya sheria. Msiogope vyeo wala fedha, tekelezeni majukumu na serikali ipo kwa ajili ya kuwalindeni nyie.
Mpanju pia anatoa angalizo kuelekea uchaguzi mkuu.
Kuhakikisha sheria za nchi zinazotawala maeneo yote ikiwemo maeneo ya siasa zinafuatwa na yoyote yule. Nyie ndio wenye jukumu la kuhakikisha hayo yanatekelezwa kwa niaba ya nchi yetu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Kutoka Arusha tusoge kidogo mkoani Kilimanjaro. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye ameitaka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kuhakikisha wanatatua changamoto za mawasiliano ikiwemo kwenye makato ya vifurushi na usalama mdogo wa huduma za kifedha. Akizungumza wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wakati akizindua mnara wa mawasiliano wa TTCL, Naibu Waziri Nditiye amesema kumekuwa na malalamiko ya kukosekana kwa mtandao pamoja na usalama wa kihuduma.
Nataka kutoka mpakani mnara wako uweke kilomita 5 away kutoka mpakani, na sisi tuweke kilomita 5. Sisi tunaweka kilomita 5 ili mawasiliano yetu yaende kwa wananchi wetu. Tukumbuke tu kwamba mawasiliano, jamani, ni usalama wa nchi. Haiwezekani mtu mmoja achukue wananchi wa Siha sehemu kubwa, wao wanalipa hela inaingia Kenya, na sisi hiyo pesa tunahitaji, alafu ni yetu. Na bahati nzuri mtambo tumefunga mtambo ambao ukinunua vocha ukiingiza kwenye simu yako inakwambia kabisa bwana, VAT shilingi kadhaa, kodi shilingi kadhaa, kila kitu kiko wazi na tunakiona na kila mtu anakiona na makampuni yanaona. Pale hakuna kugombana.
Nao baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wameipongeza serikali kwa kuboresha mawasiliano katika maeneo ya vijijini.
Iko minara miwili tu, kwamba ningeona mimi kwa maoni yangu ingeongezeka minara mingine ingesaidia hata wadau wengi kujiunga na mfumo huu wa TTCL au kununua laini kwa wingi, sababu maeneo mengine nani mawasiliano yanakuta hayapo. Kwa hiyo ina maana wengi hawakidhi haja kupata mawasiliano haya.
Katika kukabiliana na mafuriko yatokanayo na mvua, serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja, upanuzi wa mitaro na kutengeneza njia ya maji katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Miradi yote hii itaigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 8. Taarifa zaidi na Zaituni Hamisi.
Mto Ng'ombe ni moja kati ya mito ambayo hufurika na kusababisha adha kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka mto huu. Mkandarasi yupo kazini licha ya kuwa nyuma ya wakati katika kutekeleza mradi huu.
Baada ya kuvuka daraja ambayo yenyewe itachukua cubic mita 35,000.
Wananchi watanufaika vipi baada ya kukamilika kwa mradi huu?
Hakutakuwa na mafuriko tena katika maeneo haya ya kata ya Tandale pamoja na eneo la Ubungo Maji. Vivuko vya miguu vitaboreshwa, watu hawatakuwa wanapita tena kwa wasiwasi kama wanavyopita sasa.
Eneo la Kiwalani wilayani Ilala kuna mradi wa ujenzi wa mifereji pia.
Mifereji hii, mifereji mikubwa ambayo ni mifereji ya bonde la Mto Msimbazi, ambayo pia Ondoa adha ya mafuriko kama jina lenyewe la eneo hili la mafuriko, ambapo mvua kidogo tu ikinyesha kunakuwa na mafuriko na adha kwa wananchi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga amefanya ziara ya siku moja jijini Dar es Salaam na kukagua baadhi ya miradi ya kimkakati ikiwemo mito na mifereji hiyo.
Serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa shilingi bilioni 715.6 kwa ajili ya shughuli zote ambazo zinatekelezwa katika manispaa zote tatu za Ilala, Kinondoni na Temeke. Kwa hiyo fedha zipo, kwa hiyo mkandarasi afanye kazi ili aweze kulipwa na kazi iweze kukamilika kwa haraka. Lakini tunashukuru kwamba mradi huu ukikamilika sasa utaondoa matatizo ya mafuriko katika eneo hili la Kiwalani ambao ni eneo la viwanda. Maana eneo hili ni eneo la viwanda. Kwa kukiwa na mafuriko yanaathiri magari kufika katika maeneo hayo na kwa hiyo kuathiri uchumi.
Pamoja na ukaguzi wa miradi hii, Katibu Mkuu pia amekagua ujenzi wa barabara mbalimbali zinazotekelezwa jijini Dar es Salaam ikiwemo barabara ya Shekilango. Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Morogoro. Wizara ya Maliasili na Utalii ipo katika mchakato wa kuboresha sheria itakayoiwezesha Taasisi ya Misitu Tanzania TAFORI kupata 10% ya pato ghafi kutoka mfuko wa misitu Tanzania ili kusaidia kufanya tafiti endelevu za misitu zitakazosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ni katika uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anatoa maelekezo kwa bodi hiyo.
Bodi itapaswa kuisaidia nchi kutuelekeza kwenye mchango wa misitu kwenye uchumi wa viwanda.
Pia akazungumzia umuhimu wa taasisi hiyo wa kulisaidia taifa dhidi ya matumizi ya mkaa.
Ni lazima taasisi kama TAFORI mfanye tafiti ambazo zitatupa majibu ni kwa namna gani tutapata miti ambayo itatoa nishati ya mkaa kwa watu bila kuharibu miti ya asili.
Mwenyekiti wa bodi hiyo aliyeteuliwa kwa mara ya pili ni Dr. Felician Kirahama.
Taasisi hii imekuwa haina mtendaji mkuu aliyeteuliwa rasmi kisheria na mamlaka zinazoteua toka mwaka 2012.
Aidha, kilio cha ukosefu wa utafiti endelevu kikasikika.
Imekuwa hatuna vyanzo endelevu vya kufanya utafiti. Ielezwa kwamba utafiti utapewa at least 2% ya pato la taifa, 2%. Lakini nimekuwa nikifuatilia nikiuliza hata 1% haijafika.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Tuangazie taarifa nyingine kuhusu sekta ya miundombinu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema mkoa wa Mbeya utaendelea kushirikiana na shirika la reli ya Tanzania na Zambia TAZARA katika kuhakikisha inawafuatilia wote wanaohujumu miundombinu ya reli inayopita mkoani humo. Chalamila amezungumza hayo mara baada ya kutembelea karakana ya matengenezo ya vifaa na ukarabati wa treni na reli iliyopo Iyunga jijini Mbeya. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Mbeya.
Ziara ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo katika karakana ya shirika la reli ya pamoja TAZARA eneo la mkoa wa Mbeya. Akizungumza mara baada ya kukutana na watendaji wa shirika hilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ameahidi kuwasaka wote watakaobainika kuihujumu miundombinu ya reli hiyo.
Kwa hiyo mimi nikupongeze sana meneja wa TAZARA upande wetu wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeendelea kuifanya, na sisi tunakuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na wewe, tutaendelea kushirikiana na wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba usafiri huu kwa upana wake unakuwa na tija si tu kwa taifa letu, lakini pia utakuza na kuendeleza diplomasia ya mataifa yetu haya mawili kati ya Zambia na Tanzania na hata nchi zingine jirani ambazo bado zinatumia usafiri huu kwa upana wake kama vile ilivyo Kongo pamoja na nchi zingine ambazo zinakosa usafiri wa bandari na lakini zinategemea zaidi reli yetu ambayo kutoa mizigo katika ukanda wa Dar es Salaam na kupeleka katika nchi zao kwa upana wake. Lakini zaidi mmetueleza wachache ambao wanaendelea kusabotage juhudi hizi za kwenu za kuimarisha TAZARA, na sisi tumesema, mimi pamoja na kamati yote ya usalama ya mkoa Pamoja na kamati zetu za usalama za mikoa mingine jirani, tutahakikisha tunashirikiana kwa upana ili kuleta tija na ufanisi mkubwa wa kukuza uchumi kupitia huu usafirishaji wa TAZARA.
Meneja mkuu wa shirika la TAZARA Tanzania Fuad Abdalla amesema kuwa reli hiyo ina mchango mkubwa katika kuinua na kukuza sekta ya viwanda nchini.
TAZARA upande wa Tanzania, achilia mbali upande wa Zambia, unapita katika maeneo ambayo ndio maeneo yenye rutuba sana na yanayozalisha mazao ya kilimo kwa kiwango kikubwa sana katika nchi yetu. Sababu unapita mkoa wa Pwani, unapita Morogoro, unapita Iringa, unapita Mbeya, Songwe. Haya maeneo ni maeneo ambayo shughuli za kilimo zipo sana. Kwa hiyo yanahitaji sana uwepo na utaratibu mzuri wa kusafirisha mizigo, lakini yanahitaji sana uwepo wa huduma za kuweza kuwasafirisha watu kwenda kwenye masoko.
Wakati huo huo, meneja mkuu wa shirika hilo amesema kutokana na upungufu wa watumishi wameamua kuanza kuwapa mafunzo ya vitendo wanafunzi wanaotoka vyuo vya ufundi nchini, hatua inayoungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila.
Ni TRC Morogoro na TAZARA Mbeya ndio unaweza ukapata skills hizi za kudili na haya malocomotive. Kwa kulielewa hilo, tofauti na taasisi nyingine zote, vyuo vyote wakati wa practical vinapoomba vijana wao waje TAZARA, sisi huwa tukatai mtu. Tuko tayari hata tuwachukue wote waingie kwa shift ili wapate.
TAZARA wameonyesha kwamba ile knowledge ya theories ambazo wanazipata kutoka kwenye vyuo vyetu pamoja hata na ile ya practice ambayo wanaipata, lakini bado inakuwa sio sawasawa na ukipata sasa mwalimu kwenye field.
Fumbata, TBC Mbeya.
Tukiachana na masuala ya miundombinu, tuangazie taarifa nyingine kuhusu sekta ya nishati. Wawekezaji wa sekta ya mifugo wilayani Karagwe mkoani Kagera wameuomba wakala wa umeme vijijini REA pamoja na shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO wilayani humo kuyapa kipaumbele maeneo ya uwekezaji ili kuliwezesha taifa kufikia malengo ya uchumi wa kati. Wawekezaji hao wamesema hayo walipotembelewa na madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo na kuongeza kuwa ukosefu wa nishati ya umeme katika maeneo waliowekeza huwapa changamoto kubwa na hivyo kusababisha uzalishaji mdogo usiokidhi matarajio yao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Godfrey Mheluka wakiingia katika moja ya shamba la mfano la mifugo lenye zaidi ya ng'ombe 3,000 linalomilikiwa na kampuni ya Kahama Fresh. Pamoja na ung'aavu walionao, wastani wa ng'ombe mmoja mkubwa katika shamba hili anasadikiwa kuwa na kilo zaidi ya 300 hadi 400, na hapa ndipo madiwani hao wakataka kujua siri ya mafanikio.
Ni lazima cha kwanza apate chakula bora na anywe maji masafi. Vinginevyo ukimpa maji machafu, asipokula chakula bora au malisho ya kutosha, manake utawekeza sana kwenye tiba.
Katika kufikia malengo ya kuifanya Tanzania kuelekea katika uchumi wa kati, kampuni hii imejielekeza kujenga kiwanda cha kisasa cha uzalishaji wa maziwa bora, ingawa changamoto kadhaa zinaelezwa kufifisha ndoto hizo.
Ule muda sasa wa kukamua na kusafirisha kuja kukusanya hapa gari kubeba kupeleka Kayanga, Mrushaka na Bukoba yanakuwa ameshachemka. Lakini tungekuwa na umeme hapa tungeweza kuyaweka vizuri, angeweza kupoa na maziwa yetu yasiharibiki.
Ndipo mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka akatoa agizo.
Wewe meneja wa REA na wewe meneja wa TANESCO, muhakikishe mmewasiliana na vyombo husika au mfanye taratibu za kuhakikisha kwamba maeneo haya, kwa sababu ni sehemu ya kijiji, waweze kupata umeme.
Madiwani waliopata fursa ya kutembelea mashamba hayo wana lipi la kujifunza?
Maana tutakuwa na maeneo machache na watu watafuga kwa ubora zaidi.
Funza hapa kwamba kuna ufugaji wa kulinda maeneo kwa kuboresha malisho kwa kufyeka vichaka visivyotakiwa.
Ukimwona ng'ombe moja hapa ukisema tu milioni 4 unaipata, kuliko kufuga ng'ombe 10 hata milioni 4 usiipate.
Kampuni hii ina ng'ombe zaidi ya 3,000 wakiwemo ng'ombe wa maziwa 550 ambao hutoa lita 917 kwa siku. Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.
Na taarifa yake Charles Mwebea inatupa mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na habari za mikoani.